Asingekuwepo wa mwisho, tusingemjua wa kwanza. Kumbe heshima ya wa kwanza inaletwa na wa mwisho. Maishani tunaishi kwa kutegemeana, kila mtu ni muhimu kwenye nafasi yake. Ndiyo maana kwake Mungu watu wote ni sawa. Hapo ndipo tunapata mizani ya maisha. Mungu huwanyeshea mvua na huwawashia jua, walio wema na waovu huwapa pumzi yake. Asingekuwepo maskini, tusingemjua tajiri. Kumbe heshima ya tajiri inaletwa na maskini. Asingekuwepo wa mwisho, tusingemjua wa kwanza. Kumbe heshima ya wa kwanza inaletwa na wa mwisho. Maishani tunaishi kwa kutegemeana, kila mtu ni muhimu kwenye nafasi yake. Ndiyo maana kwake Mungu watu wote ni sawa. Hapo ndipo tunapata mizani ya maisha. Hata jiwe linalotupwa pembeni tupate njia, laweza kuwa bora sana kwenye kujengea nyumba. Asingekuwepo maskini, tusingemjua tajiri. Kumbe heshima ya tajiri inaletwa na maskini. Asingekuwepo wa mwisho, tusingemjua wa kwanza. Kumbe heshima ya wa kwanza inaletwa na wa mwisho. Maishani tunaishi kwa kutegemeana, kila mtu ni muhimu kwenye nafasi yake. Ndiyo maana kwake Mungu watu wote ni sawa. Hapo ndipo tunapata mizani ya maisha. Kwa kuwa pendo lake Mungu lamiminika kwa wingi, tufungue mioyo hata ipate shibishwa kwalo.
Kila siku ya Jumanne hadi Ijumaa kuanzia mwendo wa saa 3 hadi saa 4 asubuhi. Jiunge naye Padri George Mwaniki, Padri mkurugenzi wa Radio Maria Kenya Nairobi, katika kipindi cha Katekisimu ya Kanisa Katoliki.
Dearly beloved, another great moment that you are enriched by the great teaching of the church as we continue to follow our Lord and accept his invitation that we know him better, we may serve him, and eventually we may be with him in eternity. We also invite our mother to pray for us and with us that we may understand and appreciate the invitation and the working of his Son in our lives.
Njoo tujifunze mengi ya kuimarisha imani yetu.
May Almighty God bless you, the Father, the Son, and the Holy Spirit. We praise the Lord.
Shamba la mizabibu, shamba la Bwana.
Ametujalia tena tuweze kutafakari uwepo wake katika maisha yetu kama wanadamu, eh?
Naam.
Na tukasema kwamba sisi ndio tulio kilele cha uumbaji wake. Hivyo basi sisi ni wa maana sana mbele zake.
Naam.
Ndio basi ametushirikisha huu kuu haswa katika neno wake. Tukasema tulipotangulia hapo mbeleni kwamba haya mambo matatu ambayo ndio asili ya mafundisho yetu kama kanisa tutayashughulikia kwa undani kiasi, na tukaguzia mambo ya uendelevu wa mafundisho ama kuendeleza mafundisho or the handing over of the traditions of the church ambayo tuligusa hapo mwanzoni. Tukasema basi tutaguzia mambo ya the sacred scriptures na baadaye tutaguzia magisterium, eh? Basi wapendwa wa Mungu, karibuni tafakari pamoja, karibuni tuweze kulivalia juga hili jambo kuhusu sacred scriptures ama maandiko matakatifu. Tuliguzia hapo mwanzo, lakini tutaweza kurejelea nyuma kidogo ndio tuweze kuwa ama tuweze kuendeleza vizuri, manake hii ni hoja ambayo tutaongelea tu kwa wakati mmoja na ikamilike, manake hii ndiyo kilele kamili cha mafundisho yetu kama kanisa. Basi tuanze kwa kumkaribisha Mungu katika fundisho letu hii leo kwa njia ya sala, kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amina. Mungu Baba wa rehema, umetupenda na ukatuthamini kwa njia ya kipekee sana, hivi kwamba ukaamua kukaa kati yetu kwa njia ya mwanao Bwana wetu Yesu Kristo aliye mkombozi wetu, na yeye aliyekaa kati yetu kwa neno wako, ambaye atakuwa wakati huu azidi kutuhuisha. Angaza nyoyo zetu na fikra zetu, ndio yote tunayo ya soma katika maandiko matakatifu yawe katika maisha yetu, tuweze kuishi katika maisha yetu, basi tuweze kuwa mashahidi waaminifu wako wewe unayeishi na kutawala daima na milele. Amina. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Basi wapendwa, karibuni tena tuendelee na mafundisho yetu leo hii tunapozidi kwa njia kipekee sana kuongea ama kujadiliana kuhusu maandiko matakatifu, yani sacred scriptures. Na tukasema kwamba hii ni moja ya zile njia tatu ambazo kanisa inapata mafundisho yake ambayo inawagawia Wakristo wote ama waumini wote. Na basi tuweze kurejelea mwanzoni kabisa pale ambapo tulisema kwamba yani maandiko matakatifu ni pale neno wa Mungu yupo. The sacred scriptures contains the word of God. Kwa hivyo tuelewe ni maandiko matakatifu sawa, lakini maandiko matakatifu haya lazima yatufunulie neno wa Mungu, ambako Mungu anajieleza kwetu, ambako Mungu anajifunua kwetu. Na ndio basi tukasema kwamba haya maandiko matakatifu ndio yale ambayo yamo katika ile tunaita Biblia ama kwa leo tulikuwa tulianza pamoja na wao, tulisema hili neno ama linatokana na neno la Kigiriki Biblius o Biblia, yani the Bible, na ambako inamaanisha nini? Uwepo wa vitabu vingi kwa pamoja, a library of books. Yani ni kama maktaba ambayo ina vitabu nyingi ama vingi, vitabu vingi. Katika kanisa letu Katoliki tunajua hivi vitabu ni vitabu vingapi? Aha, labda hili ndio itakuwa swali letu leo hii tunapoendelea. Katika kanisa Katoliki Biblia ina vitabu vingapi? Karibu niwape jibu, lakini nawapa nafasi tuweze kujibu. Basi kwa ujumbe mfupi ama kwa arafa zozote zile, ama tuseme kwa ujumbe mfupi, kwa WhatsApp, kwa Facebook, tuandikie, tujibu. Katika kanisa Katoliki vitabu za Biblia ni ngapi? Aha, na sio tu kwa kanisa Katoliki, lakini vitabu za Biblia ni ngapi? Aha, sawa basi. Tuendelee basi kwa tafakari yetu ama kuelezeana kuhusu hili jambo ambalo tunasema hivi. Hata ingawa tumeweza kuelezea kwa juu juu kuhusu maandiko ya matakatifu, haswa asili ama tuseme vile vigezo vitatu, yani kule kuendeleza ama sacred traditions na maandiko matakatifu na mafundisho ya kanisa, ni vizuri sasa tuweze kuingia kwa undani kidogo kuhusu maandiko haya matakatifu, yaani mafundisho yake Bwana wetu Yesu Kristo kama ilivyo nakiliwa, mafundisho ya mitume kama walivyoendeleza yaliyofundishwa na Kristo, barua na nyaraka ambazo kanisa tofauti tofauti ziliandikiwa. Lakini haya yote yalikuwa yameandaliwa tangu mwanzo, yaani ujio wa Kristo wenyewe ulikuwa umeelezewa katika Agano la Kale. Ndio basi tunapoongea kuhusu Biblia tunaongelea kuhusu haya hizi agano zote mbili, Agano la Kale na Agano Mpya, ambako Agano la Kale laandaa Agano la Mpya. Yaani pasipo lile Agano la Kale, Agano Mpya haliwezi kuwa na maana, manake hatuwezi elewa asili yake na kiini chake ni nini. Na vile vile Agano Mpya linatimiza lile Agano la Kale. Kwa hivyo ila moja ina ijazia ingine. There is a complementarity of the New Testament and the Old Testament, ambako the New Testament fulfills the Old Testament and the Old Testament prepares for the New Testament. Sijui kama tunaelewana wapendwa wa Mungu, kwamba katika Agano la Kale twaandaliwa ndiyo Agano Mpya liweze kuwa na maana, na katika Agano hili Mpya ile Agano la Kale latimia. Maanake katika Agano la Kale basi kuna uandalizi fulani, kuna kitu fulani ambacho changojewa, kuna tukio fulani la maana sana ama utimilifu fulani ambao twaandaliwa kwa ajili yake, na huu utimilifu unapatikana katika Agano Mpya ambako basi unaregeza fikra zetu kuona kumbe Mungu alikuwa anatuandaa kwa ajili ya haya. Na ndio basi katika Biblia ingawa tunasema kwamba ni umoja wa vitabu vingi, yani ni maktaba, library, inamaanisha kwamba ni njia moja ambayo imeoana kwa pamoja, yani ni tukio moja hivi la kujifunua kwa Mungu kwa watu wake. Na vile vile basi kuna yale majibu ambayo watu wake wanayatoa ama wanajionyesha ama kumfuatilia huyu Mungu. Wakati mwingine wanamfuatilia kwa njia thabiti, wakati mwingine wanapotoka. Lakini wanapofuatilia kwa njia thabiti, Mungu yunao vile vile anawasiliana na wao. Wanapopotea njia, vile vile yunao anawasiliana na wao. Lakini lile ambalo ni la muhimu ni kwamba alilokusudia ama lengo lake halibadilishi na ile jinsi ya watu wanapokea neno wake, kwa sababu yeye ni Mungu na habadiliki. Kwa hivyo amejifunua kwa watu, wamempokea, amewafundisha, wamepokea mafundisho yake, wanayaishi. Wakati mwingine wameachilia, wamewadharau, bado wanabaki yale aliyowahidia, bado ingali imebaki ahadi. Sasa wao ndio wanaamua wataishi ama wataishi mara moja kwa moja, ama itachukua muda kwa wao kuja kuishi yale ambayo aliwaahidia. Ndio basi tukasema kwamba Mungu mwenyewe katika matendo makuu aliyoyafanya katika maisha ya Israeli aliweza kuyashirikishi utendaji kazi wake. Ahadi yake ambayo aliwajalia akaweza kuandaa kwa njia timilifu zaidi, ndiyo wanapoona ukuu huu wake waweze kuwa na ari zaidi ya kukutana naye ama ya kumpendeza yeye, ndiyo waweze hakika kumwona katika utimilifu wa ahadi hizi ambazo amewatolea. Lakini hili likawa gumu kwao, manake wao ni wanadamu, lakini Mungu yeye mwenyewe hakubadilika. Na tunasema kwamba lile ambalo Waisraeli walilipokea moja kwa moja katika vinywa vya manabii, nao wenyewe wakaweza kuliendeleza, ndio lile baadhi ama ile ambayo ni traditions and sacred tradition katika Agano la Kale. Na wapendwa wa Mungu, hata sisi tunapopokea neno huyu wa Mungu, tunao uhuru huo wa kuamua tutafuata ama tutafuata. Tunapouendeleza, aidha tunakuwa mitume wa hili neno ama tunakuwa kidogo twapotoka kutokana na hili neno. Tunakuwa wahudumu wa hili neno ama tunakuwa waasi wa hili neno. Na tulisema kwamba ni katika kuyaishi haya maneno ambayo yako katika Biblia tunapea maana mpangilio wa Mungu. Namaanisha nini? Maandiko yanaweza kubaki katika Biblia yamenakiliwa, lakini yasiposomwa na wenye kuyasoma wayanakiri katika fikra zao na nyoyo zao, wayaishi katika mienendo yao, basi haitakuwa na maana kwao. Si kwamba si neno wa Mungu, ingali neno wa Mungu. Lakini sasa huyu neno wa Mungu yupo ndio aweze kuwalisha watu wake, ili tutanukuu hapo baadaye. Lakini wasikukubali kulishwa, itakuwaje? Bwana atasita kuwalisha watu wake? Hapana, kwa sababu yeye ni Mungu na sisi tulio viumbe vyake, ana haja na sisi. Na ndio basi haya maandiko matakatifu yapo ndiyo iweze kutufanya upya na kufanya uhusiano wetu mpya kila siku, na kwa njia ya kutukumbusha yale ambayo anakusudia tuweze kuyafanya. Basi Leo wapendwa wa Mungu, nataka tujipe changamoto ya kipekee sana tunapoongea kuhusu maandiko matakatifu. Tujiulize, kama yangeanza wakati wetu, je, ingekuwa inaendelea ama ingekuwa labda imebadilika? Maandiko haya matakatifu ingekuwa ni tuliofunuliwa tangu mwanzo, ingekuwa imechukua mkondo upi? Ingekuwa imebaki maandiko matakatifu ama labda ingekuwa imejaa maandiko ya ubinadamu? Manake kwa nini niseme hivi? Elewa kwamba Biblia haikuandikwa ama ikunakiliwa vile tulivyo nayo kwa muda wa siku moja. Ilichukua kadri ya miaka 1500 hivi, 1500 years, 1500 years, yes. 1500. Muda mrefu kweli kweli. Yaani vizazi kadhaa. Iliweza kunakiliwa na mikono, baadhi ya mikono ya watu wengi. Hata ingawa tunasema kwamba mwandishi wa Biblia ni Mungu kwa mikono ya wanadamu. God is the author of the Bible using human hands. Kwa hivyo ni wengi sana ambao walihusika. Lakini ile ambalo ni la maana sana ni kwamba waliweza kulinda lile ambalo Mungu alikusudia tangu mwanzo. Hivyo basi hawakutaka kujielezea wao wenyewe, bali ni lile ambao walielekezwa na Mungu ndio ambalo waweze kulianakili. Na basi ndio tutaweza kuambiana hapa kwamba kama ilichukua muda huu wote, inamaanisha kwamba kulikuwa na mchakato fulani, is a process. Kwa sababu jambo ambalo linachukua muda mrefu hivi inamaanisha kuna matukio kadhaa kadhaa ambayo inahusika na haya. Na kwa mfano tutaguzia leo mambo matatu ambayo yanahusika katika Biblia kuwa ilivyo. Na tukumbushane kwamba tunasema kwamba Biblia ilivyo, yani ndiyo ama hapo ndipo palipo na maandiko matakatifu. Na ni katika maandiko matakatifu haya ambayo Mungu amejieleza. Yani neno wake anatufikia sisi. Sijui kama tuelewana kwamba Biblia ni umoja wa vitabu vingi. Na katika umoja wa vitabu vingi ama vitabu hivi vina neno wa Mungu. Na huyu neno wa Mungu ni ile tunaita habari njema ama tunaita habari takatifu ama taarifa takatifu, ani maandiko matakatifu. That's what we are calling the sacred scriptures. Basi tunasema kwamba Biblia ndipo ambapo basi tunayo maandiko matakatifu, na tumeuliza hili swali kwa radhi kidogo. Tumeuliza hili swali. Katika Biblia tuna vitabu vingapi? Maana tumesema Biblia ni vitabu vingi. Basi ni vingapi? Twaomba uweze kutuandikia ama utupige ama utuandikie arafa yote ile tuelezee vitabu ni vingapi katika Biblia. Na hata ingawa nimesema hili kwamba hata ingawa laonekana ni kama historia hivi ya kuisoma na kufuatilia, kuipendelea ama kufurahishwa nayo, tuelewe hivi kwamba Biblia sio kitabu cha historia ambako basi utasema mwaka huu ni hili lilitendeka, mwaka huu sijui ni nani alifanya, mwaka huu sijui nani alifanyika nini. Biblia sio kitabu cha historia ambacho unakisoma ndio uweze kuona matukio yaliyotendeka katika wakati fulani, na ndio basi uweze labda kujaribu kutabiri. Kama vile tunasema kwamba tunapoelewa historia yetu tunaelewa wakati huu tunaoishi, na hivyo basi tunaweza labda kutazamia wakati ujao. Basi Biblia haipo vile, sio kitabu cha historia. Uweze soma uone yale ambayo yalitendeka ule wakati, na ndio basi useme na sasa hawa ndio yanayotendeka, basi uweze kutazamia atakayotendeka ni haya. Hapana, yale ambayo yameandikiliwa katika Biblia sio mimi na wewe tuweze kufikiria yale ambayo utatendeka, la hasha, bali ni yale ambayo yameelezewa ndio yatakayotimia. Kwa sababu hata ingawa tumesema imechukua muda wa miaka 1500 hivi kuweka kwa pamoja, ni kitu kilicho hai. Basi hata kwa sasa tunakiishi. Wale ambao tulikuwa nao pamoja asubuhi, tulikuwa tunakumbushwa na Mtakatifu Anthony Mary Claret kwamba mitume walitumwa wakahubiri na walienda. Hata sasa wanaenda na wataendelea kuendelea na kwenda mahali kwingi na kwingi, kwa sababu kule kuhubiri ni neno wa Mungu ambaye anahubiriwa. Hivi anatumia watu fulani, anajifunua kwa watu fulani, nao wanapompokea basi inakuwa tena sio wao wenyewe au mvuto wao wenyewe binafsi, bali ni uelekezi na mvuto wa Roho Mtakatifu anayewaelekeza wazidi kumpeleka huyu neno katika kila ncha ya ulimwengu. Kwa hivyo tuseme, hata ingawa tunasoma mambo ambayo yalitendeka miaka, kwa mfano miaka mingi iliyopita, yale mambo hayakuisha ule wakati. Fundisho ambalo lilikuwepo ule wakati bado lingali lipo.
Watu ambao walikuwa na changamoto zile zile bado wangali wapo. Sisi nasi ambao tuna huo moyo na tuwasikia huyu neno, aha, elewa hata ule wakati kuna waliompokea, kuna waliokubali, kuna walio ambao walikataa. Na hivyo basi ndio tukasema kwamba Biblia sio kitabu cha historia ukisomekana kwamba ni mambo yaliyotendeka na hivyo yakapitwa na wakati. Hapana, Biblia haipitwi na wakati kwa vyovyote vile, ingari haya hata vile ambavyo twaisoma kwa sasa. Na ndio basi vile vile tukumbushane kwamba vile sio kitabu cha historia. Hapana. Wapendwa wa Mungu, wajua katika kitabu cha historia basi tunasoma mambo ambayo zile tunaita facts. Aha. Nasoma sijui mmea, sijui una parts ngapi, sijui una viungo vingapi. Katika Biblia huende kutafuta yale. Usiende kutafuta majibu ya kihistoria, ya kisayansi katika Biblia. Hayapo. Hata ingawa Biblia inagusia mambo ya kisayansi, hayagusii kama mambo ambayo ni matukio tu yametendeka na hivyo hivyo ndivyo iliweke hivyo. Hapana, inawagusia kwa njia ya kipekee kuonyesha kwamba Mungu yujua haya yote, anayaelewa na yanafunulia mwanadamu kadiri ya vile anavyotaka kumfunulia, ndio aweze kuona Mungu akitenda kazi katika uelevu wowote ule mwanadamu anang'ang'ana kushiriki ama kuelewa. Vile vile kitabu ama Biblia sio kitabu cha tuseme kama ile kuza sera za kisiasa. It's not a political manifesto. So kama mtu anaelezea kwamba mkinipa nafasi nitafanya haya, Mungu ambaye anatolea watu wake ahadi anawaambia mkikuwa waaminifu kwangu basi nami nitakuwa mwema kwenu, nitawazawadi hili ama lile. Hapana. Biblia, wapendwa wa Mungu, sio hivyo. Biblia ni Mungu ambaye amejifunua kwa watu wake, amewashirikisha katika matendo yake katika nyakati tofauti tofauti, na hivyo basi anawaandaa ndio waweze kuwa ama kuenda na yeye anapojifunua tena katika nyakati zetu. Yaani ni hadithi tu nyepesi ama rahisi sana kuifuatilia ya vile Mungu anajifunua kwa watu wake katika historia. Na hivyo basi angetaka na wao vile vile waweze kupokea huyu anayejifunua kwao na kujibu kwa kutenda kadiri ya yale ambayo wanaelewa. Yaani washirikiane naye katika kuzidi kufunua zaidi kuhusu upendo wake na dhamana aliyo nayo kwa watu wake, haswa hawa ambao ndio tulisema ni kilele cha uumbaji wake. Sijui kama tuko pamoja, wapendwa wa Mungu. Lile ambalo ni la muhimu sana kwetu sisi haswa Wakristo ni kujiuliza, jibu letu kwa neno la Mungu huwa ni lipi? Manake tumesema kwamba lipo hai na lazidi kuendelea hata sahi, hata ingawa haliandikwi tena, lakini latakiwa liishi ndani yetu. Je, tushirikiana na Mungu katika kuzidi kujifunua hasa kupitia kwa neno wake? Manake hivyo peke yake ndivyo neno la Mungu atakuwa na maana kwetu. Kwa sababu basi tunapozidi kutafakari haya, nakaribisha basi tuweze kuwa na muda mfupi. Ukwaje nikingoja hivi nikingoja lile jibu ambalo nimeliomba. Biblia ina vitabu vingapi? Msikilizaji, mtazamaji mpendwa, Biblia ina vitabu vingapi? Na basi tutaendelea, lakini kwa sasa tuweze kuwa na kibao. Basi tutaendelea, lakini kwa sasa tuweze kuwa na kibao.
Mbio, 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 tutangazeni. Mbio, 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 tutangazeni. Tutangazeni injili ya Bwana. Tutangazeni injili ya Bwana mbio. Mbio, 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 tutangazeni. Mbio, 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 tutangazeni. Tutangazeni injili ya Bwana. Tutangazeni injili ya Bwana mbio.
Vijana wengi wamepotea, wazee wengi wamepotea. Ni kazi yetu kuwatafuta, ni kazi yetu kuwatafuta mbio.
Mbio, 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 tutangazeni. Mbio, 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 tutangazeni. Tutangazeni injili ya Bwana. Tutangazeni injili ya Bwana mbio. Mbio, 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 tutangazeni. Mbio, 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 tutangazeni. Tutangazeni injili ya Bwana. Tutangazeni injili ya Bwana mbio.
Mbio mbio mbio, tutangazeni, tutangazeni injili ya Bwana, tutangazeni injili ya Bwana mbio. Mbio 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 mbio, tutangazeni, mbio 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 mbio, tutangazeni, tutangazeni injili ya Bwana, tutangazeni injili ya Bwana mbio.
Hakika hakika tutangaze injili ya Bwana, maanake ni kazi yetu kutangaza injili ya Bwana, lakini hatuwezi angaza lile ambalo hatuna ama lile kile ambacho hakimo ndani yetu. Basi tuendelee kutafakari kuhusu haya maandiko matakatifu, ndiyo tuweze kuyapokea kweli kweli nawe ndani yetu. Ndio basi tumekuwa tukijadiliana kuhusu maandiko matakatifu, upendo wa Mungu. Turejelee tena ambako basi tulisema kwamba hata ingawa Biblia ipo, basi imekusanywa kwa pamoja zile vitabu zote kwa pamoja. Tumesema hii sio kazi ya siku moja ama wakati tu mfupi, bali ni muda ambao ulichukua takriban 1500 hivi, na ikahusisha watu wengi sana, hata ingawa ni Mungu mwenyewe ambaye alikuwa anaelekeza yale ambayo tuweza kuyaandika. Aha, na basi na kama tulivyosema kwamba Biblia kabla ya kuandikwa ama hata ingawa imeandikwa kwa vitabu, la mno ni kuwa inafaa kuishi katika maisha ya watu, na ile hakika ndio ilivyokuwa hata tangu mwanzo kwamba watu walikuwa wanaishi Biblia, manake Mungu alikuwa kati yao. Aha, haya ndio tunayowapata katika maisha ya Wayahudi hasa katika Agano la Kale. Yani we think that the Bible has always lived first among the Jews and later in the Old Testament, and later for the Christians, both the Old and the New Testament. Yani tunavyosoma katika maandiko matakatifu, haya ni mambo ambayo Wayahudi walikuwa wanayaishi hata kabla ya ujio wa Kristo, na kwetu sisi sasa inabidi tuishi ama Wakristo inabidi tuishi nyakati hizo za Agano ya Kale na Agano Mpya, manake hivyo ndivyo iliyo nia ya Mungu. Yani tukasema kwamba Biblia ni kitu kilicho hai na lazima basi kipewe uhai na sisi tunaokisoma ama tunaolisoma neno hili la Mungu ama neno huyu wa Mungu. Basi leo hii itakuwa vizuri tuweze kuelewa kwamba Biblia ndio iweze kufikia pale ilivyo. Huu mchakato ulikuwa na mafumbo matatu makuu ama njia tatu kuu. Yaani mwanzo kabisa Biblia waliweza kuishi kama neno tu la mdomo, kama zile baadhi ya mafundisho katika tamaduni zetu ilivyo. Wengi wetu tunajua kuhusu matukio ya watu wetu wa kale. Na kabla ya haya mambo kunakiliwa ama kuandikwa, yalikuwa yanatolewa kutoka kizazi kimoja ama yanafundishwa kizazi kimoja na kile kizazi kilichokuwa hapo mbele. Yaani tunaambiwa kuhusu zile nyakati za kitambo, yale mambo yalitendeka, sijui tulihama kutoka wapi, sijui tulikuwa tunaishi jinsia gani, sijui nani na nani ni wa koo zetu, mambo kama yale. Hivyo sasa hata Biblia ilikuwa vile vile kwamba hawa watu wa Mungu walikuwa wanaishi jinsia hii, ambako walikuwa wanaelezana kwamba Mungu alitenda haya kwa mababu zetu, Mungu aliwaokoa kwa njia hii. Nyimbo hizi, wakati mwingine nyimbo zilikuwa zatungwa za kuelezea matukio fulani ambayo yaliweza kuwepo katika maisha ya hawa watu. Yani hii ndio tunaita the oral stage. Lakini kwa sababu kama vile tunajua kwamba nyakati za badilika, watu vile vile wabadilika, ikawa basi ni vizuri haya yaweze kunakiliwa, manake kwa njia kipekee sana katika nyakati za Wayahudi tu ambao ndio walikuwa na hili they had the monopoly of God revealing himself to them, eh? May I so say kwamba wao peke yao ndio tuna nakala zao ama historia yao kwamba Mungu alikuwa kati yao. Basi ukatambua kwamba wanaingiza katika tamaduni zao mambo mengine ambayo ni kinyume na yale ya mwanzo ama yanapingana na yale ya mwanzo, na wakatambua kwamba lile ambalo ni la muhimu sana, yani matukio ya Mungu katika maisha yao, yale ambayo ni ya muhimu sana, yani historia ya Mungu kutenda kazi kati yao, yani Mungu kutumia baadhi yao, yani mababa zao, huenda pengine ipotee. Iko vile vile kwa sababu labda ya safari za kibiashara na mambo mengine kama yale, basi wakatambua kwamba kuna mambo mageni, kuna tamaduni mpya, zingine zapotea, zingine zachanganywa na zingine, na basi ikabidi iweze kuandikwa. Lakini kama tujuavyo, wakati mwingine twajipata kwamba tunapopewa majukumu kama haya ya kuelezea mambo ambayo yametokea, tunayo mazoea ya kuongezea ama wakati mwingine wa kupunguza, kwa sababu sisi ni wanadamu. Na basi tunaingia katika the second stage ya Biblia na ambako it is written. Hivyo basi ilikuwa kwanza wanaishi, wanaifundishana kwa mdomo, lakini sasa imefika wakati waweze sio tu kufundishana bali waweze kuitunza kwa sababu ya vizazi vijazo. Basi wakaiandika. Na ikawa basi katika kule kuandika kuna baadhi ya mambo ambayo yalipotekana, wakati mwingine hayapo, wakati mwingine mengine yaelezewa visivyo. Na hivyo basi ndio ikabidi ingie katika ile nafasi ya tatu ambayo tuna editing. Editing. Yaani kuchunguza na kuona kwamba yale ambayo yameandikiwa ndio ya kweli. Aha, haya ndio tuliyofundishwa. Haya ndio yalijaliwa kwetu. Na haya ndio Mungu alikuwa amefunua. Hayana maongezeo mengine ama vitu zingine ambazo zimeongezwa labda ambazo labda zinapendeza wale waliokuwa wanaandika ule ama wanaakili ule wakati. Yani ndio tunasema ni editing of the Bible. Na hatimaye basi katika kule kuiedit inakubalika, haya sasa ina maana kwetu. Haya hakika ni mafundisho ya Mungu. Haya hakika ndio tuliyoyasikia kutoka kwa mababu zetu. Haya hakika ndio ambayo inatusaidia katika kuendeleza uhusiano wetu na Mungu. Na basi inakubalika, ndio ile tunaita now canonization, ama kusemekana kwamba sasa hii inaweza endelezwa kama mafundisho kamili ya Mungu katika maandiko yake matakatifu. Ndio basi tukasema kwamba lugha ambazo zimetumika katika kuandika Biblia takatifu kabla ya kufikia wakati tulionao, kwa sababu zile tulizo nazo kwa sasa ni tafsiri, zile lugha za asili ambazo zimeandika Biblia. Agano la Kale likiandikwa na lugha ya Kiebrania na lugha ya Kiaramaika, ile lugha ambayo Kristo alikuwa anaongea mle. Aha, lakini lugha ya sala ikiwa Kiebrania. Baadhi ya Biblia wakati wa haswa hiyo Agano la Kale imeandikwa na hiyo lugha ya Kiaramaik, lakini sana sana imeandikwa na lugha ya Kiebrania. Aha, Agano Mpya yote imeandikwa na lugha ya Kigiriki, na baadhi ya vitabu zile ambazo tunaita Deuterocanonical vile vile zikiandikwa na lugha ya Kigiriki. Manake wakati hatutaguzia baadaye, wakati ilipokuwa inaandikwa basi lugha ya Kigiriki ndio ilikuwa lugha ya usomi, na ndio basi ingebidi lazima iandikwe na hii lugha, manake ndio wengi wangeweza kuielewa. Tunaambiwa kwamba hata ingawa Biblia basi katika ile nafasi ya pili ama the second stage kwamba tumesema imeandikwa, bado ilikuwa muhimu sana iendelee kuwa katika ile kuelezana kwa mdomo. Manake kwa maandiko sio watu wengi sana ambao walikuwa wanaweza kusoma, ama usomi haukuwa na maana sana, kwa sababu kule kuelezana kwa mdomo ndio kuna dhamana sana. Hata sasa tunajua vizuri hivyo. Hata ingawa tuwadhamini kusoma na ni vizuri tusome, na ndio basi Biblia imeweza kuandikwa. Wakati mwingine mambo tunayosoma inakaa nyepesi kwetu ama tunayapokea kwa uwepesi kidogo, na vile vile inakaa authentic kuliko sasa ile ambayo tunaweza watu wengine inaweza kusomwa. Biblia ilikuwa na ile changamoto pia. Na ndio basi lazima ingetunzwa na ingebasi chukua lugha tofauti tofauti kulingana na vile watu wanaotamani kusoma wanaweza kuisoma. Na hili basi nirejelee tena, hata ingawa nilikuwa nilisema kwamba hata ingawa asili ya Biblia ni Mungu mwenyewe, imechukua waandishi ama waandishi wengi, mikono ya watu wengi kuinakili vile ilivyo, na imechukua muda mwingi sana kuiandika na hatimaye kuidhibitisha kama nakala za kweli za mambo ambayo ilikuwa inafundishwa watu sio tu wa kale, mbali hata sisi katika nyakati zetu. Basi tukasema hivi, neno wa Mungu yu katika mwanzo ama yu mwanzoni. Aha, labda tumnukuu Cardinal Robert Sarah kwa hilo neno anaposema kwamba neno la Mungu lipo mwanzoni, lipo mwishoni na kiini cha uumbaji na historia ya ulimwengu. Ndio basi tunaposoma Biblia tunaanzia na hadithi ya uumbaji wa ulimwengu. Lakini huu uumbaji wa ulimwengu hauna maana usipotuonyesha kwamba ule utimilifu uliopo katika kule kuumbwa kwa ulimwengu pale mwanzo haiwezi kuwepo tusipompokea Kristo. Ndio basi tunaendelea kusema kwamba hata ingawa litamkwa wakati wa uumbaji, lazima litimilizwe na neno aliyefanyika mwili, yani Kristo. Sijui kama wapendwa wa Mungu tufurahishwa na hili tamko la huyu baba wa imani, yani huyu ndugu yetu, huyu askofu mkuu, huyu mwadhama Cardinal Robert Sarah anaposema hivi, neno la Mungu lipo mwanzoni, mwishoni na katikati, ndio kiini cha uumbaji na historia ya ulimwengu. Kwa hivyo yote yaliyoumbwa pasipo neno wa Mungu kuonekana pale, basi hayana maana. Ni mambo tu mengine tu ambayo ni ya mpito. Kuna wimbo ambao tumesema kwamba yengine yote yatapita, lakini neno litasimama. Ni hakika. Mengine yote yatapita, maana neno ndio lina yapa maana. Neno ndio linalapa dhamana. Kwa nini? Inatuonyesha vile Mungu alivyo mtimilifu na mwenye mpangilio. Na hatimaye katika Kristo linatupa nafasi na sisi ya kushiriki huu utimilifu wa Mungu.
Pale ambapo huyu Kristo anayekuja kati yetu na kuwa mmoja nasi, basi anashiriki ubinadamu wetu, anatupa nafasi nasi ya kushiriki kwa hiari umungu wa huyu ambaye tumesema ni mtimilifu. Aha, yani hakika neno wa Mungu asipotuelekeza kwa hayo, asipotia ndani yetu hiyo amani na hiyo ari ya kuwa watimilifu kama Mungu na kushirikiana naye katika kuiendeleza. Na ndio wakati mwingi masikia tu nikisema, ili wanasikia tu kila wakati nikisema na katika sala kwamba Mungu ambaye ana mpangilio maalumu ametupa nafasi nasi tuweze kuendeleza huu mpangilio. God, who is full of order, has allowed us to participate in reordering the world. Manake ni hali yetu na udhaifu wetu ambao inapoteza ule mpangilio mtimilifu wa Mungu upotee. Lakini katika kushirikiana na Kristu ambaye anaturegeshea uhusiano mtimilifu na Mungu, basi tena tunajaliwa nafasi tena na uwezo wa kuendeleza ule utimilifu. Ndio basi nafurahia sana maneno ya huyu askofu mkuu ama Mwathama Robert Sarah anaposema kwamba hata ingawa neno litamkwa pale Mungu aliposema na kuwe na halijatimia ule wakati, hata ingawa kwa neno basi yote yamekuwa, kule umaridadi ule haupo, ule udhamana haupo pale, ule udhamana utakuwepo pale huyu mtu ambaye amejaribu njia zake ambazo ametambua kwamba hazimfai ama haziendi vizuri, na hatimaye akarejea tena akapata Bwana anamgoja na ngojalia, sikungoji tu mkono mtupu, hapana, na kugojea urudi kwangu kwa hiari na mwanangu na mtoa ndio awe mwelekezi wako. Vile ambavyo tulisema asubuhi kwamba tunamuiga, basi tunapomuiga tunakushirikishwa ule maridadi, ule utimilifu wa Mungu kwa njia yake huyu neno alifanyika mwili. Ndio basi tunapoendelea na kutafakari haya tunaona kwamba Mungu anatukaribisha, sio tusikilize neno wake, hapana, sio tusikilize hili neno, bali ndani ya hili neno tuweze kupata ndani yake lishe yetu ya kila siku, kupata lishe yetu ya kila siku, yani tuweze kuhuishwa. Sio tu kwamba tutapata majibu kwa mambo fulani ambayo tutatamani kuyaelewa, hapana. No, not to satisfy our curiosity and increase our knowledge, hapana. Sio tu kupata majibu na kupata uelevu kuhusu mambo fulani, kwa sababu tulisema Biblia sio kitabu cha historia, Biblia sio kitabu cha sayansi, hapana. Lakini ni katika kusoma neno wa Mungu tunapotambua dhamana ambayo tunayo kulingana na Mungu, tunapotambua upendo alio nao nasi, tunapotambua bidii yake ya kila siku kutunasua kutoka mitego na kutuepusha na dhambi. In fact, I like the words that I use. He snatches us from sin through his word. He snatches us human persons from sin. Manake mwanadamu anapoachiliwa angetamani yale maisha ambayo yanaonekana ni nyepesi. Hivyo basi kwa hisia zake kama mwanadamu ataonekana kwamba yale maisha yapendeza, lakini kwa sababu ameumbwa kwa mfano wa Mungu, basi moyo wake unakuwa hauna furaha. Ndio Mtakatifu Augustini huwa anasema kwamba hatuwezi kuwa na utulivu mpaka wakati tutapata utulivu ndani yake. Yaani mioyo yetu wakati mwingi naona uchungu. Na Mtakatifu naye Paulo anasema hivi, moyo watamani kutenda mema, lakini mwili ni dhaifu. Ndio basi katika neno wa Mungu tunapata nguvu na tunakuwa tayari ndio tuweze kunasuliwa kutokana na mtego wa dhambi kama wanadamu. Na katika kuteguliwa kutokana na huu mtego wa dhambi na kuingizwa katika dhambi, basi tunaondolewa mauti kuniradhi, tunaondolewa mauti, yani kifo ambacho kinatokana na ile hukumu ya milele, na tunajaliwa uhai mpya ama maisha mpya, kwa sababu katika neno wa Mungu tunashirikishwa ukombozi wetu. Yaani asili ya neno wa Mungu ni hiyo, kwamba Mungu katika neno wake, sisi tunayosoma hili neno tunapata imani. Hivyo basi katika hii imani tunaanza kuishi kama wana wa Mungu, wana na mabinti wa Mungu. Na tunapoishi kama wana na mabinti wa Mungu, hasa katika kulipokea hili neno kwa imani, tunashirikishwa uzima wa Baba, uzima wa Mwana na uzima wa Roho Mtakatifu. Kiini Cha maandiko matakatifu, yaani Mungu kujifunua kwetu nasi kumpokea kwa imani, ni kujaliwa uzima wa milele, na uzima wa milele umo katika Kristo, manake yeye ndiye utimilifu wa neno. Yaani maandiko matakatifu lazima tutambue kwamba yameanzia kwa mwana huyu ambaye amechukua mwili wetu, na yanatimilika kwa mwana huyu ambaye amechukua mwili wetu na akatushirikisha umungu. Tunasoma katika Injili ya Yohana kwamba neno tangu mwanzo ama mwanzoni neno alikuwepo, neno alikuwa na Mungu, neno alikuwa Mungu. Maandiko matakatifu basi lazima yatuhakikishie haya, na yasipotuhakikishia inamaanisha kwamba imani yetu haipo pale inastahili kukua. Basi kwa sasa tuweza kukomea hapo, lakini hapo kesho majaliwa yake Mungu Mwenyezi tutaendelea kujuzana kuhusu maandiko ya matakatifu. Manake sio tu kujua kuhusu maandiko matakatifu, Biblia haina maana kama tunajua kuhusu Biblia, hapana. Lazima tuingie undani kwa hii Biblia na vile ilivyo kwa sasa. Basi tutajaribu kuchambua chambua kidogo na kule kuichambua kidogo kidogo, basi tuweze ama iweze kuwa nyepesi kwetu hakika kuishi. Manake maana ya Biblia ni kuishi. Manake tumesema ni katika maandiko haya basi tunakuwa wana. Tunakuwa wana na mabinti wake Mungu Mwenyezi, tunakuwa wana wa baba mmoja, wana sawa na mwana ambaye ametukomboa, tunakuwa wana kwa uelekezo wa Roho Mtakatifu anayetusafisha kila wakati na kuturegeshea wema ambao tuupoteza katika dhambi. Mungu ametujalia uzima wa milele kwa njia ya mwanawe Kristo Bwana wetu. Basi hiyo kesho majaliwa tutaweza kutafakari kwa undani vile ambavyo Biblia imegawanywa. Na ingawa tunajua kwamba imegawanywa kwa zile agano mbili, agano la kale na agano mpya, lakini zaidi ya hayo kuna vile ambavyo imegawanywa zaidi. Maanake tulisema Mungu anajifunua kwa watu wake, na kama vile maisha yetu ina mambo tofauti tofauti, kuna mambo ya kimwili ambayo labda wakati mwingine tunahitaji kuyahuisha kulingana na bidii yetu ya kimwili. Kuna mambo ya kiroho lazima tuyalinde, kuna husiano zetu kama wanadamu hapa na pale, kuna maisha yetu ya kisiasa, maanake mambo ya uongozi hapo. Vile vile Biblia inajibu haya mahitaji yote kwetu, mahitaji kiroho, na katika kiroho basi naweza vile vile kusaidia kuyaishi haya kimwili, na ndio basi huyu neno wa Mungu aweze kuishi ndani yetu. Basi wapendwa wa Mungu, nashukuru na upongeza nyote ambao mmeweza kuwa nasi, lakini kabla ya kuhitimisha, tuwapa nafasi iweze kuchangia.
Naam.
Asante sana Bwana Subanis.
Shukrani sana Padre kwa kutuelezea mengi kuhusiana na Biblia Takatifu ama maandiko takatifu ambayo vile vile linatuelekezea ama kutuonyesha mengi kuhusiana na maisha ya Bwana wetu Yesu Kristo, ili tuweze kufahamu vile vile matukio jinsi yalivyo. Tumeambiwa kwamba sio tu kitabu cha historia, hapana, tunastahili kuishi neno la Mungu wakati wote. Kwa wakati huu tumefungua nambari zetu za mawasiliano. Unaweza ukatupigia simu hewani 011 000 2009. Sio tu kuuliza swali na vile vile kuweza kuchangia, kutuelezea yale yote ambayo umeweza kuelewa, na vile vile kupitia nambari ya rafa 23405 23405 ama WhatsApp 0740566552, ama wache ujumbe wako kwenye comment section upande wa Facebook page Radio Maria Kenya dash Nairobi. Tumeambiwa kwamba yote ni mpito, lakini neno la Mwenyezi Mungu litasimama.
Neno litasimama, neno litasimama, mambo yote yatapita, lakini neno litasimama, neno litasimama, neno litasimama, mambo yote yatapita, lakini neno litasimama.
Vitabu vingi sana vimeandikwa kwa hekima yake mwanadamu, vikitupotosha waziwazi vile twaweza kuishi vema duniani. Ila yabidi tuelewe kwamba pale mwanzo kulikuwa neno, naye neno alikuwepo kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu.
Neno litasimama, neno litasimama, Yote yatapita, lakini neno litasimama. Neno litasimama, neno litasimama. Mambo yote yatapita, lakini neno litasimama.
Na bila shaka jinsi ambavyo tumeelezewa kwamba yote yalianza kwa
Pita wa mama swa baba swa
huyu neno ama mwana, na vile vile kumalizia na huyu mwana. Ukisoma kitabu cha ama Injili yake Yohane sura ya kwanza, in the beginning was the Word and the Word was with God and the Word was God. Utaweza kuyaelewa haya moja kwa moja. Tunafungua laini za mawasiliano tuweze kusoma jumbe ambazo zimeingia, ama utupigie simu 011 000 2009. Aha, kuna huyo anajiita Amos Kamori following and representing Mukuru kwa Njenga hadi tamati.
Asante Kamori.
Asante sana Agnes Nzula anasema yuko ndani, naye vile vile Winnie Mwema. Kuna huyu anajiita nani hapa, Luka Mariaka kutoka Westlands anasema vitabu ni 72, 72 books.
Aha, tuendelee.
Tuendelee.
Aha.
All right. Good morning. Anasema good evening. Ni morning wewe Cipriano.
Mwambie watu hawajalala bado eh? Achangamke.
Inalingana kama yuko Kenya basi tunajua ni good morning, lakini
After yenyewe. Kweli kweli. Asante Cyprian eh?
yes, good morning Subanese na Father. In the Catholic Bible there are 73 books and this other Bible there are 66 books. I'm Cipriano Okela from St. Stephen Church, Gachie Parish.
Asante Cyprian eh? Asante kwa jibu lako.
All right. Okay. Kuna huyu anajiita nani hapa? Thanks Father George for the great teachings. I'm so so much blessed.
Amen, amen.
Huyo ni Helena kutoka maeneo ya Cairo, Misri, Egypt.
Asante Kairo, wonderful eh. Tunamtakia kila la heri eh? Anapozidi kuchuma eh?
Okay.
Asante.
Kuna huyu Luka Mariaka amerejea tena, anasema kwamba anauliza kwa nini kanisa Katoliki wanaangazia vitabu 73 na Protestant wako na 66. Okay.
Haya majibu yako tutapozidi kwa tunaendelea tafakari yetu eh?
Asante sana. Shukrani sana Luka Mariaka kwa swali lako na kwa mchango wako. Robert Onyancha tuned from St. Francis Overseas Parish, Limuru, niko ndani ya show, mbarikiwe.
Asante na karibu sana.
Vile vile kuna Alex Kamau Nancy tuned in from Kagwe, thank you so much.
Asante.
Kazi njema, mbarikiwe sana. Jibu ni kwamba Biblia ina vitabu 66. Agano la Kale kuna vitabu 39 ilhali Agano Jipya kuna vitabu 27. Asanteni. Jen Stella Sele.
Ako wapi Jane Stella?
Huyu ni wa St. Peter Clavers hapa tu.
Na hapa tu kwetu eh?
Si wa mbali huyu.
Sawa basi. Asante Stella, lakini tegea tu kuendelea kusikiliza ndio uweze kuwa hilo jibu basi kuambia kama ni sahihi mwenyewe ndio utalisahihisha mwenyewe.
Naam. Alright. Kuna huyo Sister Beatrice from Malawi of the Bible Journey Program.
Aha, asante sister. Thank you so much.
Angetusaidia kuelewa mengi.
Aha, ataendelea. Nafasi yake si ingilie mimi, mwenyewe ndiye ataendelea nayo.
Naam.
Asante.
Asante sana Sister Beatrice, ubarikiwe. Aha. Kuna huyu anauliza swali, ningependa kujua kama Mkristo nafaa kuwa na ubani ama kutumia ubani pale nyumbani.
Sasa hilo tunajibu moja kwa moja, halingojei eh?
Okay. Na pia ni vizuri kutumia the anointing oil ama ile ya chrism. Huyo ni Lazarus Mutunga.
Lazarus eh? Lazarus, sasa nitabidi hata mimi nimuulize swali. Mafuta ni ya nini hasa? Inatumika lini?
Naam.
Inatumika katika sherehe za sakramenti, kusherehekea sakramenti.
Naam.
Ni nani ambaye anaongoza sakramenti?
Naam.
Ni padre, ni askofu ama shemasi labda wakati wa ubatizo.
Naam.
Sasa wewe ndugu yetu Lazarus, mafuta matakatifu unatumia kufanya nini?
Naam.
Ubani watumika katika ibada, sio? Kwani unasherehekea ibada ukiwa peke yako? Na una huo uwezo wa kufanya hivyo? Kwa hivyo unless unaitumia tu kama manukato ndio kwa sababu ile harufu nzuri, lakini haina ile maana ambayo inayo katika misa eh?
Naam.
Na hata kama amechunguza vizuri, wakati mwingine Wakristo wanatuletea ubani wabarikiwe na mambo kama hayo, lakini sijui kama umeona hata padri mwenyewe habariki ubani, anabariki pale tu umewekwa katika moto. Hata askofu anafanya hivyo. Kwa hivyo Mambo kama hayo wakati mwingine najua tu twapendezwa na hiyo harufu, sawa tu tumia, lakini si kwamba ina maana yoyote ya kidini. Ile tu ni mwenyewe kujifurahisha kwa sababu ile manukato ambayo unatumia ni kama vile unatumia labda spray kwa nyumba yako, si ndio? Air freshener. Asante Razraz.
Alright, Kingston Megali anasema kuna 66 books.
Tegee, mwambie tegee tu idhaa hii ya Radio Maria.
Vile vile anauliza kwamba Sister Julia Wambui Muya kutoka Ngarariga, yuko ndani, sijui ndio huyo.
Asante, karibu Julia.
Alright, asante sana, asalimike sana. Labda kwa upande wako.
Bwana wangu, kunazo jumbe hapa, baadhi ya jumbe ambazo tuko nazo.
Naam.
Mwanzo naona Jeremy hapa akisema akonadi anatukaribisha, anakaribisha Father. Ameandika Father D hapa. I think alikuwa anataka Father J, Father George.
Naam.
Diana Beatrice amesema 72 books. Ruth Wakangura amesema 73 books. Sophie Sweet Pilipili amesema 72 books. Padre na Marian, labda niulize kama vitabu vya kina Sirach, Tobit zimefika katika kanisa zingine zote ama ni kanisa Katoliki tu? Ruth Wakangudo ndiye ameuliza hilo.
Naam.
Sasa hatutaweza kujibu hilo swali kimakinifu hasa kuhusu kanisa zingine, lakini tutaweza kuongea kuhusu hizo vitabu, maana yake unaongea kuhusu the Deuterocanonical books, tutazigusia na basi tutaweza kujibu hilo swali lako hata ingawa sio moja kwa moja kama vile ambavyo umeuliza. Good morning, today's intentions, thank you God for the blessings. Unafikiri anatoa nia yake kwa ajili ya Rosaria.
Rosari.
This is Scholar from Githurai.
Naam.
Basi zidi kutegea idhaa ya Radio Maria na tutaweza kusali Rosario kwa pamoja kama familia moja ya Mama Maria.
Naam.
Aha, naona hapa tunani. Tumsifu Yesu Kristo. Asante Padre George kwa uchambuzi wa kinani Biblia baraka tele. Nick kwa the St Jude. Aha, asante sana Nick. Uko from St Jude Riruta. Anastasia Ndwiga, vitabu ni 72. Nafuatilia. Asante Anastasia. Tundi hadi tamati ni Omondi Okewe from St. Matia Mulumba Thika. Asante sana St. Nani Omondi from St. Matia Mulumba.
Matia Mulumba.
Hapa kuna ndugu yetu ameandika tu 66 books, hajasema yani nani? Aha, Brother Fabian Moya wa Kimilili nasema ni 66 books. Asante Fabian. Tufuatilie ndio tuweze kutambua kwa nini huenda isiwe sio 66 books mbali ni 73 books. Kwa hivyo nimesema kwamba we have them 73, kuna wale wanasema 72, unajua ni kwa nini wanasema 72, lakini kwa sababu tuko pamoja basi tunasema ni kwa nini tunasema there are 73 books katika both New and Old Testament. Haya basi tutaongelea, tutakuwa tunaongea kuhusu lugha ambazo Biblia imeweza kuandikwa pale mwanzoni. Basi imekuwa furaha yangu kuwa nanyi. Mimi ni wenyu Father George, mwalimu wenu wa dini, kumbushane hivyo na kila siku katekista,
Katekista. Kista mkuu.
kusema ni katekista mshirika, manake wa katekista.
Kista mkuu.
Sawa basi, huwa ni furaha yangu kila siku kusikia sauti zenu mnatupigia simu, mnapotuandikia arafa, mnatuandikia ujumbe wote ule. Aha, unajua kwamba mwasusikiliza. Kuna wale ambao ndugu zetu tunaweza labda watambua kabla ya muda kuisha, Bwana Subanize.
Naam.
Baadhi ya ndugu zetu ambao wanatufuatilia pale live ambao wamekuwa na sisi, basi itakuwa vizuri.
Alright. Naam. Aha, kuna huyu Morning Padre na Subanese katika Biblia la Katoliki kuna vitabu 72 na lile jingine ni 66. Irina from Sacred Heart Baba Dogo. Aha. Upande mwingine ningependa kuwatambua wafuatao kwa haraka sana sana sana: Lazarus Mutunga, Adhiambo VY, Peter Ndigwa, aha, na Alex Kamau, Nancy Akinyi Abok, Susan Jenga, Shiro Patrick, Andrew Kimani, Awich Pa Awich, Montana Julius Wanganga, Joseph Gitonga, Susan Kungu, Robert Onyancha, Nyaite Nchama, Marco Jacqueline Mato, thank you, Patricia Peter, Eva Mwai na vile vile Jen Stella Sele, Sister Beatrice, mbarikiwe sana sana.
Asante sana kote ambao basi wameweza kutufuatilia, walioandika ujumbe wao na wengine ambao tusikiliza kwa redio, tuwapenda nyote na tuwadhamini, manake isipokuwa ni nyinyi hatungekuwa hewani. Na basi tutakia ufanisi hasa tunapozidi kuingia kwa undani katika neno la Mungu. Tunaposoma hili neno liweze kupata nafasi katika maisha yetu, mioyo yetu iwe kama vile ambavyo tunasema katika huu wakati wa missionary. Hearts on fire, feet on the move. Hakika mioyo yetu iwe tukuwa na huo moto wa kuishi Injili na miguu yetu basi iwe mepesi ya kutembea kila mahali kuweza kuihubiri. Haya ni kufanana sisi kama Radio Maria tunapotutuma tusali pamoja na wengine, hasa kupitia sala ya Rosari, na vile vile tunapoziandaa kama vile vile asubuhi kuombea mioyo ya ndugu zetu waliotutangulia. Ndiyo Mungu Mwenyezi awajalie wema wake, asafishe mioyo yake na afikishe kwa wale ambao walikuwa wanatamani, yani Furaha ya milele, kanisa la utukufu. Tunapojiandaa kwa ajili ya novena, ndio ukifika hiyo sherehe tutakaposherehekea ama tutakapokuwakumbuka waliotangulia, tuweze kusali pamoja na kanisa kwa ajili yao. Kwa sasa basi, naomba tuweze kuhitimisha kwa sala, ndio Mungu Mwenyezi aweze kutubariki kwa ile nafasi ambayo baki kwa siku ya leo. Nikwatakia wasikilizaji wote siku njema. Nikwatakia ufanisi kwa bidii yenu ya wanadamu na kimwili, na Mungu Mwenyezi awe nanyi, awatangulie, awalinde na pande zote, na ndiweze kuishi kwa uaminifu kwa neno wake huyu ambaye yote huisha naye kila siku. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amina. Yu kati yetu Mungu Baba wa rehema, haswa kwa njia ya mwanao Yesu Kristo, na katika neno wako na umoja wetu kama waumini, zidi kuangaza nyoyo zetu ndipo kila soma neno wako tunapokea na upya wake, na mioyo yetu yote kupata huu moyo au moto wa Roho Mtakatifu, ndiyo tuweze kutia bidii katika kukushahidia wewe uliye Bwana Mungu wetu, unayetudhamini, unayetupenda na kutukomboa kwa ajili ya Kristo Bwana wetu. Bwana awe nanyi. Awabariki Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amina.
Kila siku ya Jumanne hadi Ijumaa kuanzia mwendo wa saa 3 hadi saa 4 asubuhi. Jiunge naye Padri George Mwaniki, padri mkurugenzi wa Radio Maria Kenya Nairobi, katika kipindi cha Katekisimu ya Kanisa Katoliki.
Dearly beloved, another great moment that you are enriched by the great teaching of the Church as you continue to follow our Lord and accept his invitation that we know him better, we may serve him, and eventually we may be with him in eternity. We also invite our mother to pray for us and with us that we may understand and appreciate the invitation and the working of his Son in our lives.